Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania tarehe 30 ya mwezi wa 12 mwaka 2022, ukiwa ni mchezo wa mwisho kwa mwaka huu kwa klabu ya soka ya Simba wakiwa katika dimba la Mkapa. Basi ni mchezo ambao klabu hii itakwenda kukutana na Tanzania Prisons wa Jelajela, ukiwa ni mchezo wa raundi ama mzunguko wa pili wa ligi kuu ya NBC ambapo timu hizi zinakwenda kukutana tena. Ebwana, kuelekea katika mchezo huu kikosi cha wekundu wa Msimbazi kipo tayari, kipo salama kwa ajili ya kuweza kumenyana na kikosi hiki cha Tanzania Prisons kutokea mkoani Mbeya. Na kuelekea katika mchezo huu kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC, klabu ya soka ya Simba wako nafasi ya pili wakiwa wamecheza michezo 18. Klabu ya soka ya Simba wameshinda michezo 12, wakitoa sare michezo mitano, wakipoteza mchezo mmoja. Simba Sports Club ameweza kufunga mabao 40 naye kuruhusu mabao 9, kwa maana kwamba goal difference ni mabao 31, na Simba ana alama 41 zinazomfanya kukamata nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini kwa upande wa Tanzania Prisons ambao wanakwenda kukutana na wekundu wa Msimbazi, wao wakati katika nafasi ya 11 kati ya timu 16 wakiwa wamecheza michezo 18. Tanzania Prisons ameshinda mechi 5, amesare mechi 6, akipoteza mechi 7, akiwa ameshinda mabao 16 na yeye kuruhusu mabao 18, kwa maana kwamba goal difference anadaiwa magoli mawili, ana alama 21 zinazomfanya kukamata nafasi ya 11 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo kwa upande mwingine tunaona Simba nafasi ya pili, Tanzania Prisons nafasi ya 11. Lakini tayari Tanzania Prisons wameweza kuahidiwa kiasi cha shilingi milioni 30 iwapo wataifunga klabu ya soka ya Simba Sports Club na mabosi wao ama wadhamini wao ambao ni mdogo wake GSM Silent Ocean. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kuibuka na ushindi mbele ya Tanzania Prisons, hebu gonga like video hii, nenda sehemu ya kulike video hii, ka like video hii, alafu nenda eneo la kucomment, ka comment. Kwa upande wako mchezo huu wa mwisho wa Simba unaitakia ishinde goli ngapi? E bwana, kuelekea katika mchezo wa wekundu wa Msimbazi na kikosi cha timu ya soka ya Tanzania Prisons, kupitia kocha Mgunda ameweza kuthibitisha klabu ya soka ya Simba kuweza kuwakosa nyota wake hawa muhimu, ambapo kwa upande mwingine hili ni pigo kubwa kwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Tukienda kuanzia mchezaji wa kwanza katika eneo la ulinzi ambaye atakwenda kukosekana ni Israel Patrick Mwenda, ambapo kwa upande mwingine mchezaji huyu tunaona mzimu ama tunaona jini la majeraha na limemuandama mchezaji huyu, kwa hiyo atakwenda kukosekana katika mchezo huu wa Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Tanzania Prisons. Ukiachana na Israel Mwenda, mchezaji wa pili ambaye atakwenda kukosekana ni Jonas Gerard Mkude almaarufu kwa jina la Nungunungu, ambapo taarifa zinadai kwamba mchezaji huyu haonekani ndani ya kiwanja kutokana na kuwa majeruhi ambayo aliyapata akiwa mazoezini. Kwa hiyo inamfanya mchezaji huyu kukosa baadhi ya michezo ya Simba. Lakini mchezaji mwingine ambaye atakwenda kukosekana ni mchezaji Peter Banda ambaye naye pia aliumia enka. Kama tunavyojua enka ni jeraha ambalo limemweka nje kwa muda mrefu, na bila kumsahau Jenerali Moses Phiri naye pia aliumia mguu kwenye enka, naye pia atakwenda kukosekana katika mchezo wa Simba dhidi ya Tanzania Prisons. Hilo ni pigo kubwa. Ukiangalia Jenerali Moses Phiri ni miongoni mwa wachezaji ambao wanapambana sana uwanjani, anakwenda kukosekana. Kwa hiyo ni pigo kubwa kwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Nenda eneo la comment ka comment. Kwa upande wako unaitakia Simba ushindi wa goli ngapi licha ya kukosekana wachezaji hawa? Asante, bye bye.